Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, tunaambiwa wapinzani Simba katika kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Red Arrows imeweka wazi kuwa nia yao kusonga mbele katika michuano hiyo, huku wakitamba kufanya vizuri wakiwa ugenini. Nikukumbushe pia Talent Online TV tunapatikana pale Instagram na Facebook. Tunaambiwa Wazambia wa Simba waingia mchecheto. Ni kwamba Red Arrows kutoka Zambia Jumapili Novemba 28 watacheza mchezo wao wa kwanza wa mtoano wa kombe la shirikisho dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, na mchezo huo wa marudiano unatarajiwa kufanyika Desemba mosi nchini Zambia, ambapo Simba watakuwa ugenini kuwakabili Red Arrows ambao watakuwa wenyeji wao. Akizungumza na Talent Online TV, mchezaji huyo kocha mkuu wa Red Arrows chini Chis Mbwembwe alisema kuwa malengo yao ni kuhakikisha kuwa wanasonga mbele kwenda katika hatua inayofuata dhidi ya Simba, licha ya kujua wanakutana na timu ngumu ambayo ina uzoefu wa mashindano ya kimataifa. Nukuu, asema tunakwenda kupambana na Simba, tunatambua ubora wao na uzoefu mkubwa katika mashindano haya ya kimataifa, hivyo lazima tupambane ili tuweze kuyafikia malengo yetu ambayo ni kufuzu kwenda katika hatua inayofuata ya michuano hii. Kila kitu ni malengo. Kama tutafanikiwa kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kwanza tukiwa ugenini, basi naamini tutamaliza mechi vizuri tukiwa nyumbani. Muhimu ni kupambania tu malengo kama ambavyo sisi tutafanya. Nasema lakini uongozi wa timu ya Red Arrows umeweka wazi kuwa wanatarajia kuwasili nchini usiku wa siku ya Ijumaa tayari kwa mchezo huo dhidi ya Simba. Meneja wa timu hiyo Rio Flowers amesema tupo kwenye maandalizi ya mwisho ya kujiandaa kuja huko kwa ajili ya mchezo wetu. Safari yetu ya kuja huko tunategemea itakuwa siku ya Ijumaa, ingawa bado sijajua itakuwa ni saa ngapi, lakini kuna uwezekano wa kuingia huko usiku. Jambo kubwa ni kwa wachezaji wetu kuweza kuendana na hali ya hewa ya huko, japo kuwa haitofautiani sana na ile ya hapa kwetu. Malizia hivyo moja kati ya kiongozi mkubwa wa Red Arrows. Nami niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe na kuomba pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Tukutane tena kwa wasaa mwingine. Asante.